Mimi naitwa Mary Ringo, natokea jimbo la Kilimanjaro Kati, usharika Msaranga Mandaka. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuja kwenye haya mafunzo awamu ya pili. Kweli katika haya mafunzo tumejifunza mambo mengi sana ambayo yataenda kutusaidia kwenda kusaidia katika sharika zetu na katika jamii zetu tulikotoka. Tumejifunza mengi ambayo yako kwenye wasiwasi sasa hivi katika jamii, mfano sonona, mashinikizo ya damu, presha na magonjwa yale yote ambayo hayaambukizi ambayo yamewekewa kipaumbele. Kwa mafunzo haya naweza kwenda kuweka ile jamii yangu waweze kutambua na kufahamu ni nini kifanyike ili tuweze kukomboa hiyo familia, hizi jamii zetu katika eneo letu.
Mimi naitwa Hosea Munuo, natoka jimbo la Hai, usharika wa Kyuu. Kipekee namshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kujifunza mambo mbalimbali kwenye mafunzo haya ambayo tumehitimu leo katika kituo hiki, na tuliweza kupata elimu ya mafunzo mbalimbali ikiwemo magonjwa yanayoambukiza, magonjwa yasiyoambukiza ambapo yamekuwa ni changamoto sana kwenye jamii ya kwetu. Kwa hivyo mimi kama mhitimu au mwalimu ambaye ninatarajia kwenda kuwaelimisha wengine, tamwomba Mungu aniwezeshe ili nikaweze kuwaelimisha ili kanisa la Mungu pia likapate kupona. Kipekee ofisi ya dayosisi tunawashukuru sana kwa kuona umuhimu wa kufanya hivi. Kwa hiyo mimi naamini kupitia sisi wengi watapona.
Jina langu naitwa Claudia James Makidemi kutoka jimbo la Kilimanjaro Kati, kanda ya tano, usharika wa Newland. Namshukuru Mungu kwamba nilipata kibali cha kushiriki haya mafunzo kuanzia tarehe 14 hadi 19 mwezi wa 5 mwaka 2023, na leo tena awamu ya pili kuanzia tarehe 23 hadi leo tarehe 28. Namshukuru Mungu. Masomo haya nimefaidi sana kwa sababu nimepata kuelewa kwamba hata neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia wakosa maarifa. Sasa maarifa tuliyopata kwenye mafunzo haya, hususani masomo ya magonjwa yasiyoambukiza kama shinikizo la damu, sukari, ugonjwa wa ini. Haya ni magonjwa ambayo sasa hivi yanaathiri sana jamii yetu kwa kutoelewa. Tukizungumza kwa mfano sukari, maisha tunayoishi, kwa sababu ulaji na kila kitu kinachangia watu wengi kupata magonjwa, si wazee si vijana. Kwa hiyo kwa masomo haya tunaamini Mungu atatuwezesha tupeleke elimu kwenye jamii na jamii itaweza kunusurika, kama sio kwa kiasi kikubwa, angalau kwa kiasi kidogo. Nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa dayosisi kuanzia baba askofu msaidizi, mratibu wa dayosisi kwa kuratibu hili jambo mpaka likafikia hapa.
Kwa majina naitwa Ezra Munisi, natokea jimbo la Hai, usharika wa Kimashuku. Nimefika hapa kwa awamu hii ya pili kupata mafunzo. Awamu ya kwanza ilikuwa ni 2023, nilifika hapa nikapata mafunzo na sasa nimerudi kuja kuhitimisha mafunzo haya na kukabidhiwa cheti. Hivyo mafunzo haya mimi yameniwezesha ama yamenipa upeo zaidi wa kujua na kuelimisha wengine kuhusiana na magonjwa ya presha, kisukari na hata magonjwa yanayotokana na msongo wa mawazo ikiwemo sonona na hata msongo wa mawazo wenyewe. Hivyo basi kwa namna ambavyo mimi nimepata elimu hii, nimepata uwezo basi wa kwenda kufundisha wengine na kuwawezesha wengine zaidi waondokane na magonjwa haya, ama wale ambao tayari wamekwisha kupata ni namna gani wataishi kufurahia maisha na hata maisha yao waendelee kusonga mbele.
Naitwa Regina Kimei, ni mratibu wa elimu ya afya ya msingi kwa jimbo la Siha, ni mwana TOT pia ambaye nimehitimu leo tarehe 28 mwezi wa pili 2025, na nimepata mafunzo ya elimu ya afya ya msingi kwa siku 10. Namshukuru sana Mungu kwa kunifikisha hapa. Tumepata elimu mbalimbali Kipindi cha kwanza ambacho tulifundishwa hapa 2023 kwa siku 5, na sasa nimepata elimu tena ambayo nimekuja kujifunza tena kwa siku 5 ili nikaweza kutimiza siku 10 za mafunzo. Kipekee nishukuru sana ofisi yetu ya dayosisi, maana hiki tunachokifanya ni ndani ya zile vipaumbele vitano vya dayosisi, ikiwa hichi ni kipaumbele cha 4 ambacho tunakitimiza mahali hapa, na wote wale ambao wameshiriki katika kutuwezesha, nikimshukuru sana msaidizi wa askofu baba yetu Deogratias Msanya ambaye amekuwa akituwezesha sana na kututia moyo katika hili.
Naitwa Nelson Tem, natokea jimbo la Kilimanjaro Mashariki, usharika wa Ngaruma. Nimekuwa mwalimu wa elimu ya afya ya msingi. Nimepata mafunzo ya siku 5 kipindi cha nyuma 2023, na mwaka huu 2025 nimeweza kumalizia masomo tena kwa kipindi cha siku 5, na leo ndo tumehitimu, tumepokea vyeti. Kiukweli namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya yote ambayo nimeyapata haswa katika masomo. Nimeelewa nini maana ya kwenda kuelimisha jamii kupitia somo moja maalum sana linaitwa LEPSA, ambapo kupitia hiyo LEPSA ninaweza ni uhusiano uliopo kati ya mwalimu na mwanafunzi na kuchukua hatua na kuzitatua changamoto ambazo tunaweza kwenda kukutana nazo. Kwa kupitia masomo hayo na baadhi ya masomo mengine ambayo pia tumeweza kujifunza ya ujasiriamali kama vile somo la nyuki. Tunamshukuru Mungu sana. Ninamshukuru Mungu kwa kipekee kupata nafasi hii ambapo ninaamini atanitia nguvu na nitakapokuwa katika jamii inayonizunguka na washarika wenzangu wa usharika na jimbo zima la Kilimanjaro Mashariki kwa ujumla na dayosisi nzima pia. Ninaomba akanitie nguvu, akanipake mafuta yake, nikapate kibali cha kusimama na kuweza kuwaelimisha jamii na watu wanaotuzunguka yale yote niliyoyapokea hapa.
Mimi ni Dr. Lightness Kaale, ni mratibu wa elimu ya afya ya msingi jimbo la Kilimanjaro Kati. Nimeshiriki kwenye mafunzo ya TOT ya kwanza na TOT ya pili mwaka juzi na mwaka huu, na nashukuru kwamba katika wale walio wa TOT wetu wale ambao tumewafundisha katika TOT ya kwanza wengi wamerudi TOT ya pili, na hata kabla hawajaingia TOT ya pili tumeona matokeo mazuri sana kule sharikani, kwani wengi wameweza kuanzisha zile kamati za afya za sharikani na hata kuhuisha zile ambazo zilikuwepo zikawa hazifanyi kazi, wakaweza kuzihuisha na kuweza kurejea kufanya kazi. Kwa kweli katika upimaji wa afya, kutoa elimu makanisani, hizi hawa TOT wameshiriki sana na tumefikia maelfu ya watu katika dayosisi yetu ya Kaskazini. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu kwa kazi hiyo walioifanya, tuna imani tukifika mahali pa kufanya tathmini tutaweza kuona kama shida hizi ambazo tulikuwa tunazikazania katika elimu zimepungua kiasi fulani. Kwa hiyo tuna imani tathmini itakapowezekana kufanyika itatupa matokeo mazuri ambayo yataonyesha kwamba wana TOT hawa wametekeleza kazi. Hata tulipokuja hapa darasani kwa TOT ya pili, kwa kweli wamesimama mbele kufundisha kama wanafundisha makanisani, wamesimama kama wanafundisha mashuleni. Tumeona jinsi walivyoshika vizuri zile mbinu za ufundishaji, na tumefurahia kuona kwamba TOT ya kwanza hawakukaa kusubiri TOT ya pili, lakini TOT ya kwanza iliwezesha kusimama na kufanya kazi pamoja na kamati za afya sharikani.
Kwa majina naitwa Isaria Megiro, mratibu wa elimu ya afya ya msingi Dayosisi yetu ya Kaskazini. Siku hii ya leo ni siku ya furaha sana na ni siku ya kipekee kwetu sisi wa elimu ya afya ya msingi, kwa sababu tuko mahali hapa eneo la Marangu kwa ajili ya kuendesha semina ya kuwajengea uwezo walimu wa elimu ya afya ya msingi kwenye majimbo yetu manne ya Dayosisi ya Kaskazini, likiwepo jimbo la Hai, Siha, Kilimanjaro Kati na Kilimanjaro Mashariki. Kwa ujumla wao tumeweza kupata walimu 20, kila jimbo likichukua walimu watano watano ambao walianza mafunzo tangu mwaka wa 2023 miezi kama hii, na mwaka huu wa 2025 Tumeweza kuwajengea tena uwezo ambapo tunasema wamepata mafunzo ya TOT ya kwanza na sasa wanapata tena mafunzo ya TOT ya pili. Tulianza mafunzo haya tangu tarehe 24 mwezi huu wa pili na leo tarehe 28 tumehitimisha mafunzo haya. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya darasa hili ambalo limekuwa na manufaa sana ndani ya majimbo, sharika na dayosisi yetu kwa ujumla. Umuhimu wa hawa walimu wa elimu ya afya msingi ndio watu kiungo wanaotuunga kati ya waratibu wa majimbo na washarika na zile kamati za afya ndani ya sharika. Na kazi yao kubwa ni kuwajengea uwezo kamati za afya zilizoko ndani ya sharika zetu. Tumekuwa na mafanikio makubwa kuwatumia hawa watu kwa sababu mara zote tunapokuwa na jambo linalohusiana na mambo ya elimu ya afya ya msingi, basi wao wanakuwa mstari wa mbele kupokea hayo mafunzo na moja kwa moja wanarudi kwenye maeneo yao kupitia kanda au sharika moja moja na kuhakikisha kwamba elimu hiyo inafika. Tangu tulipoanza mafunzo haya yamekuwa na matokeo makubwa sana, kwa sababu mwanzo wakati mwingine tulikuwa hatupati watu wa kuweza kupeleka elimu hii moja kwa moja ndani ya jamii au ndani ya sharika zetu. Kwa hiyo unakuta labda mratibu wa jimbo yeye ndiye anashughulika kuzunguka sharika zote au kuita baadhi ya watu na kuwaomba waweze kumsaidia. Lakini tangu tumepata walimu hawa wamekuwa na manufaa ndani ya majimbo yetu, kwa sababu wao wamejishughulisha sana kufanya hizi shughuli. Lakini manufaa makubwa zaidi ni pale tumeweza kupata nafasi ya kushirikiana nao kuanzisha kamati za afya kwenye kila usharika ndani ya jimbo na kwa dayosisi nzima. Kwa hiyo kwa sasa sharika zote za dayosisi yetu ya Kaskazini zimeweza kupata kamati ya afya ambayo kazi yake ni kutoa elimu, lakini kushirikiana na wataalamu walioko ndani ya yale maeneo ndani ya usharika au ndani ya jimbo kuhamasisha upimaji wa afya hususan yale magonjwa yasiyoambukiza ikiwepo presha, sukari, urefu na uzito. Lakini baadhi ya sharika pia zimeweza kuhamasika na kupata wataalamu walioweza kuwachunguza saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama, lakini saratani ya tezi dume kwa kina baba. Kwa hiyo siku hii ya leo ndio ilikuwa siku ya kipekee ambapo hawa walimu wa walimu wa elimu ya afya ya msingi wametimiza mafunzo ya siku 10 na wamekabidhiwa vyeti na kuingizwa kazini rasmi siku hii ya leo, kuonesha kwamba wako tayari kurudi kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ya elimu ya afya ya msingi. Mkakati ambao tumejiwekea au tumeweka nao ni ule wa kurudi kwenye sharika zetu ndani ya majimbo na kuomba nafasi au kuweka mpango kazi kupitia vile vipaumbele vitano vya dayosisi kuhakikisha kwamba elimu ya afya ya msingi inatolewa ngazi ya sharika mpaka ngazi ya jamii kama ilivyokusudiwa. Na kwa kupitia wao sasa tuna imani kwamba tutakuwa na mabadiliko chanya, kwamba washarika wetu na jamii kwa ujumla watapokea mafunzo kulingana na namna ambavyo tumeweza kuwajengea uwezo au kuwaelimisha. Mahali hapa wamepokea mafunzo mengi, lakini kati ya mafunzo ambayo tumeweza kuwajengea kipindi hiki wakiwa hapa ni pamoja na masomo yanayohusiana na mambo ya afya. Kwa mfano, wamejifunza mambo ya presha na sukari. Presha au sukari inawasilishwa na nini? Dalili ni zipi? Nini kinachosababisha au chanzo cha presha au sukari ni nini, na namna ya kuzuia. Lakini pia wamejifunza somo lingine, namna ya kufundisha watu wazima, mbinu za kuweza kukaa na jamii kama wameenda kwenye jumuiya au wameenda kwenye mikutano ya hadhara au mahali pengine popote, waelimisheje watu ili waweze kupokea yale mafunzo kulingana na marika au hata utashi na tabia ya watu wa lile eneo. Lakini pia wamejifunza kuhusiana na namna ya kuweza kutatua migogoro inayokuwepo ndani ya jamii na kufanya maridhiano. Kwa hiyo tumeweza kuwajengea uwezo kwamba migogoro ni nini, vyanzo vya migogoro, aina ya migogoro Na namna ya kufanya maridhiano kwa wale ambao wamehusiana kwenye huu mgogoro. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu siku hii ya leo, nikishukuru Dayosisi ya Kaskazini kipekee sana, Baba Askofu, Katibu Mkuu, Katibu Mkuu Msaidizi, Msaidizi wa Askofu na ujumla wa maofisa wa dayosisi, lakini bila kumsahau mpendwa wetu Profesa Janet Lefroy, mama huyu kutoka Uingereza ambaye alishawahi kufanya kazi ya elimu ya afya ya msingi kwenye dayosisi yetu ya Kaskazini, kwa kuweza kumega fungu la familia yake na kutuwezesha kufanya semina hii, na kiasi kingine kilichobaki ambacho dayosisi kupitia mfuko wa elimu ya afya ya msingi ndio umejumuisha kuweza kufanya mafunzo haya ya siku 5 hapa tulipo, ambapo ni Marangu Sun Rays Retreat Center au eneo la kwa masista panapoitwa Kinukamori, mahali pazuri pa utulivu ambapo tumejifunza, tumekaa, pametulia, tumeweza kupokea mafunzo yetu na siku hii ya leo tumemaliza mafunzo yetu. Asante kwa kunisikiliza.